Mbosso hamna kitu, mimi nakwambia. Mbosso hamna kitu.
Mbosso Khan.
Yeah, Mbosso hamna kitu.
PTVTanzania.
E bwana, leo ni siku ambayo mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy ameweka wazi kabisa kwamba anakwenda kujitegemea kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Ni kitu ambacho mashabiki wengi na wadau mbalimbali ambao wanafuatilia kazi za mziki wa Rayvanny wameshangaa kweli kweli na kusema kwamba ni aje ama imekaaje mwanamuziki Rayvanny kuamua kuondoka mikononi mwa mwanamuziki Diamond Platnumz mapema sana hivi, na wengine wanasema kwamba Rayvanny umefanya jambo jema sana kuweza kutoka mikononi mwa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao, kwa sababu Rayvanny Vanny Boy amekaa kwa Diamond Platnumz ni miaka mingi sana na kuna vitu vingi ambavyo amevifanya akiwa chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Tuliona Rayvanny alifanya kolabo nyingi na mwanamuziki Diamond Platnumz, hata ile ngoma ya Tetema. Tetema ni ngoma ambayo mwanamuziki Rayvanny alimshirikisha Diamond Platnumz na ngoma ilienda viral kweli kweli, na watu wengi waliipongeza ngoma ya Tetema ya mwanamuziki Rayvanny, na bado ngoma inaendelea kufanya vizuri kweli kweli. Na mwaka jana mwanamuziki Rayvanny aliamua kufungua lebo yake ya Next Level Music. Kitendo cha mwanamuziki Rayvanny kufungua lebo yake ndo watu wengi waliona kwamba hapa huenda mwanamuziki Rayvanny akaamua kuondoka mikononi mwa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao. Na kuna jamaa hapa ambaye yeye anaitwa Juma amecomment hapa kwenye ukurasa wa Instagram wa Rayvanny, anasema kwamba Rayvanny na kupongeza kutoka mikononi mwa Diamond Platnumz, kwa sababu miaka yote ambayo umekuwa na Diamond Platnumz kuna vitu vingi ambavyo umepunjwa, lakini pia kuna vitu vingine ambavyo umegain. Kwa hiyo unapokuwa upo chini ya mtu kuna vitu na unanufaika, lakini pia kuna vitu ambavyo unakuwa unapunjwa. Harmonize anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo mwanamuziki Rayvanny ameamua kulifanya kuondoka Wasafi. Narudia, Harmonize anasema kwamba ni jambo jema ambalo mwanamuziki Rayvanny amelifanya kwa ajili ya kuondoka mikononi mwa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao. Hizo ni pongezi ambazo Harmonize amempongeza Rayvanny kuweza kunyanyua maguu kwenda kujitegemea na hatokuwa tena chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Tufahamu kwamba kuna watu ambao wamekuwa wakizungumza maneno mengi sana kwamba ukitoka mikononi mwa mwanamuziki Diamond Platnumz huwezi kutusua kwenye game tena. Sasa kwa hiyo watu wanaendelea kutoa maoni yao. Kuna comment hapa ya mwanadada anaitwa Johari. Johari anasema kwamba Diamond Platnumz umefanya jambo jema sana kuweza kumpa ruksa Rayvanny kwenda kukimbiza game ya muziki wa Bongo Flava akiwa yeye kama yeye na mwanamuziki wake ambaye anaitwa Mac Voice. Lakini pia kuna comment hapa ya jamaa anaitwa Mbosso. Mbosso kama Mbosso anasema kwamba ni jambo jema ambalo wameamua kulifanya Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz wamekaa pamoja kuweza kujadiliana na kuamua kuachana, kila mtu aweze kupambana na hali yake. Na kuna comment hapa ya mwanadada anaitwa Winnie. Winnie kama Winnie anasema kwamba yuko Morogoro, anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Rayvanny na Diamond Platnumz wamelifanya kwa ajili ya kuachana, kila mtu aende kapambane na maisha yake. Na kuna comment hapa ya jamaa anaitwa Abduli. Abduli anasema kwamba yupo Ubungo, Dar es Salaam. Bwana nampongeza Rayvanny kuweza kuondoka mikononi mwa mwanamuziki Diamond Platnumz, kwa sababu siku zote mtoto akikua lazima aende akakimbize maisha yeye kama yeye. Na pia kuna comment ni nyingi sana mtazamaji, comment ni nyingi sana ambazo watu wameweza kuzitoa ama kucomment kwa ajili ya kumtakia kila laheri mwanamuziki Rayvanny kwenda huko na kuanza maisha mapya. Rayvanny kama Rayvanny anasema kwamba unapokuwa unaenda kuanza maisha mapya maana yake umejipanga. Kwa hiyo Rayvanny anasema kwamba amejipanga vilivyo kabisa kuhakikisha kwamba hapotei kwenye game kwa sababu kuna watu wengine wanatoka mikononi mwa watu na wanapotea kabisa kwenye game. Sasa kijana huyu Rayvanny kutoka Mbeya anasema kwamba amejipanga kweli kweli na hawezi kupotea kwenye game. Harmonize naye ni miongoni mwa wanamuziki ambao waliondoka pale Wasafi mikononi mwa Diamond Platnumz, lakini pia mwanamuziki Rich Mavoko. Rich Mavoko ni miongoni naye mwa wanamuziki ambao walitoka mikononi mwa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao. Rayvanny Vanny Boy anasema kwamba hana shida ama tatizo lolote na mwanamuziki Diamond Platnumz. Na nimeona kuna comment hapa ya Mama Dangote. Mama Dangote comment yake inasomeka hivi: Rayvanny nenda huko salama, kwenda kuanza maisha mapya na Mungu akutangulie. Mama Dangote ametoa salamu zake za heri kwa mwanamuziki Rayvanny kwenda kuanza maisha mapya bila Diamond Platnumz kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na ninaona kuna comment hapa ya Esma Platnumz. Esma Platnumz ni dada huyu wa mwanamuziki Diamond Platnumz, anasema kwamba nakutakia kila laheri Rayvanny Vanny Boy kwenda kujitegemea. Ni jambo jema sana ambalo Rayvanny ameamua kulifanya kwenda kuanza maisha mapya na mwanamuziki wake ama msanii wake Mac Voice. Lakini pia ninaona kuna comment hapa ya DC Mwijaku. Mwijaku kama Mwijaku anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Rayvanny umelifanya kuweza kutoka mikononi mwa Mwambino. Rayvanny ametoka mikononi mwa Diamond Platnumz, na sasa Diamond Platnumz atabaki na Zuchu, Mbosso na Love Bite kwenye lebo yake ya WCB ama Wasafi for Life. Kwa hiyo Rayvanny anakwenda kujitegemea yeye kama yeye kwenye lebo yake ya Next Level Music, lakini pia watu ambao wanashirikiana na Rayvanny watahakikisha kwamba Rayvanny bila Diamond Platnumz anafika sehemu nzuri kabisa ambayo watu wengi watashangaa kwamba Rayvanny tulitegemea kwamba atapotea baada ya kutoka mikononi mwa Diamond Platnumz, lakini Rayvanny huenda kasonga mbele kama tunavyomwona Harmonize, kwa sababu Harmonize alitoka mikononi mwa Diamond Platnumz. Watu wengi walizungumza maneno mengi sana kwamba Harmonize ametoka mikononi mwa Diamond Platnumz, lazima apotee. Je, vipi kwa upande wa mwanamuziki Rayvanny? Rayvanny atapotea ama Rayvanny atateteleka ama Rayvanny atatikisika? Kwa sababu kujisimamia bwana kunahitaji moyo, yani kujisimamia kunahitaji moyo kweli kweli. Na ukiangalia tumeona wanamuziki mbalimbali ambao walikuwa wanasimamiwa na mabosi zao waliweza kupotea. Sasa Rayvanny kama Rayvanny akipotea itakuwa maajabu kweli kweli, kwa sababu na ukiangalia bwana, wanazengwe wanasema kwamba ukitoka mikononi mwa mwanamuziki Diamond Platnumz lazima upotee kabisa kwenye game kama Rich Mavoko alivyopotea kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Sasa kama Rich Mavoko alipotea baada ya kutoka mikononi mwa Diamond Platnumz, sasa sijui tunaweza tukaona kwa mwanamuziki Rayvanny naye anaweza kapotea kwa sababu Rayvanny ametoka mapema sana mikononi mwa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao. Mtazamaji unaweza kutoa maoni yako. Unaonaje kitendo ambacho ama uamuzi ambao ameufanya Rayvanny kuweza kutoka mikononi mwa Diamond Platnumz? Ni kwamba kitendo cha Rayvanny kutoka mikononi mwa Diamond Platnumz ndio itakuwa njia pekee ya yeye kuweza kutusua kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, ama itakuwa ni miyayusho ama ni aje? Lakini maoni yako ni muhimu sana kuhusu Rayvanny kuweza kuondoka mikononi mwa Diamond Platnumz Simba baba lao.
Mbosso hamna kitu, mimi nakwambia. Mbosso hamna kitu.
Mbosso Khan.
Yeah, Mbosso hamna kitu.
PTVTanzania